Umra na ndio nguzo ya kwanza katika haji. Ihram vile vile ni lile vazi ambalo utalivaa. Kwa wanaume ni vipande viwili, kimoja sijui zipo ihram ipo, kimoja utavaa kiunoni kinaitwa izar, na kimoja utavaa kufunika mabega kama vile lubega wanavyovaa jamaa zetu Maasai. Kwa hiyo ukisikia neno ihram, tafsiri yake inakuja haraka haraka ni kuhirimia, kuweka nia. Lakini hata lile vazi pia linaitwa ihram. Niletee ihramu yangu, maana yake niletee vipande viwili kwa wanaume. Niletee ihramu yangu, maana yake niletee nguo zangu nitakazovaa kwa kina mama. Kina mama, ihramu yenu ni mavazi kama mlioyavaa sasa hivi, bila ya kuzingatia rangi nyeusi, nyeupe, nyekundu, njano, rangi yoyote unavaa, bora tu mavazi ambayo yamestiri mwili wako na hayaoneshi migawanyo ya mwili. Mama, ihramu yako ni kama hivyo ulivyovaa. Utakuwa huruhusiwi kufunika tu uso wako na viganja viwili, kwa maana huruhusiwi kuvaa gloves wala kuvaa nikabu itakayofunika uso wako, ila unaweza kuwa na kitu ambacho baadhi ya muda ukiwa unapita kwa wanaume walio kando ambao sio maharimu zako, unaweza ukafunika mara moja halafu ukarudisha. Lakini ile ninja kama waliovaa baadhi yenu sasa hivi, hiyo ukishaingia kwenye ihramu inabidi uivue. Soksi za mguuni unaweza kuruhusiwa kina mama kuzivaa, lakini mikononi hauruhusiwi kuvaa kitu na wala usoni huruhusiwi kuvaa kitu. Hayo ni mawili yanayohusu kina mama, yazingatieni. Matatu yanayohusu kina baba kabla yale ya wote. La kwanza kabisa, hutakiwi kuvaa vilivyoshonwa au nguo zilizoshonwa. La pili, hutakiwi kufunika kichwa kwa kitu kinachoshika kichwa kama vile kofia au kilemba na mfano wake. Lakini kama kuna mamvuli, sakafu ya mji, sakafu ya nyumba, vile havina neno. Kisichotakiwa kwako ni kuvaa nguo zilizoshonwa au zinazochukua shepu ya mwili, lakini vile vile kuvaa kitu kinachofunika kichwa kama kofia au kilemba. Na la tatu ni kuvaa viatu ambavyo vitazuia kisigino kisionekane na vidole. Kiatu chochote ambacho kisigino kinaonekana na vidole vinaonekana, hicho ni ruhusa kukivaa, lakini kilichofunika usikivae. Kwa hiyo kina mama, mna mawili yanayokuhusu nyinyi kama nyinyi. Kwanza, usivae gloves za mkononi, vaa gloves za miguuni, lakini usifunike uso wako kwa nikabu ambayo inaonyesha macho mawili tu, kama vile inaitwa ninja. Baba, mambo yako ni matatu: usivae nguo zilizoshonwa, usifunike kichwa, kiatu kisichukue shepu ya mwili. Na kama utahisi hicho kiatu pia kuna nyuzi nyuzi nyingi, epukana nacho kwa sababu tayari ni makhiti. Kukiwa kitu kinaitwa makhiti, nyuzi, wewe usiangalie sasa kuna mkanda nyuma, kuna mkanda mbele. Kama kuepukana na mambo yote, vaa tu ndara kama hazikudhuru. Ndara unaona zinakudhuru, tafuta hicho ambacho kinaonekana, lakini kisizibe kisigino na usizibe vidole. Kama kuna dharura, dharura ni kitu kingine, na daktari wapo watasema kwamba huyu bwana kwa dharura yake anatakiwa afunike mguu wote. Kwa hiyo pale kutakuwa na hukumu zake ambazo tutazieleza muda si mrefu. Yanayowahusu watu wote wasiyafanye baada ya kuhirimia. Kwanza kabisa, usikate kucha, ziwe za mguuni ziwe za mkononi, wala usitafune tafune zikaanguka zenyewe. Pili, nywele za maeneo yote ya mwili wako. Na ili uwe safe side, uwe salama, ni bora haya mambo uyafanye kabla ya kuanza kuhirimia. Kata kucha zako kabisa, Kata nywele zako ambazo unahisi hizi baada ya muda zitaongezeka na zitanikera, nitakuwa mara najikuna kuna au nitakuwa najitafuna tafuna, ziondoe kabisa kabla ya kuanza kufanya ihramu yako. Na hii ni katika mambo ya sunna, kwani katika haji kuna mambo ya nguzo, kuna mambo ya wajibu, kuna mambo ya sunna na kuna mambo yanaitwa mustahabat na kuna mengine ni mubah. Kwa hiyo kata kucha kabisa, ondoa nywele zako kabisa za maeneo yote, iwe ni kichwani, iwe ni kwapani, iwe maeneo mengine yote ambayo unahisi yatakukera baada ya muda, yaondoe kabisa. Jambo la tatu, usitumie manukato, mafuta mazuri kwa namna yoyote ile, kadri itakavyowezekana yakwepe, usiyapake manukato baada ya kuwa ushahirimia, ama usitumie manukato kwenye labda vyakula na maeneo yote ambayo unahisi yatakuwa na manukato, yote hayo yaepushe. Usiende ukakuta wanyama ukaanza kuwainda au ukasaidia watu wengine wawinde. Ukishahirimia haya mambo hutakiwi kuyafanya, yanawahusu watu wote hayo: kucha, nywele, manukato, kuwinda, kuoa, kuposa, kumposea mtu na lolote litakalopelekea katika hayo hayatakiwi, ikiwemo kutamani, matamanio ya kijinsia. Haya yote unatakiwa ukishahirimia uyawache kabisa. Lakini kubwa zaidi katika mahdhurati zilizokuwa kubwa ni mtu kama amekwenda na mwenza wake, wasije wakaanza kutafuta chakula cha usiku wakati bado hawajamaliza ibada husika, kama ni umra au kama ni haji. Sharti kwanza umalize mambo yote, ndio kama umekwenda na mwenza wako sasa kuna jambo mnataka mlifanye la kukutana katika sheria ambazo Mungu amewaruhusu, mnaweza mkalifanya huko. Shika sasa hukumu za haya madogo madogo yote endapo utalifanya mojawapo, halafu shika hukumu ya hili zito ambalo ukilifanya lenyewe linaharibu kabisa hija yako. Hili la kukutana na mkeo linakuharibia hija kabisa, ni kwamba wewe urudi uje mwakani, na tena kama umefanya makusudi na adhabu inaongezeka. Kwanza hija imefisidika, halafu urudi nyumbani umepoteza hela zako, lakini vile vile uchinje tena, uchinje ngamia au kinachofanana na ngamia. Umekosa basi itakuwa ni mbuzi au kondoo 7, ambayo ni gharama zaidi ya dola 700 800 zitakutoka kwa ajili ya gharama hiyo. Haya madogo madogo yote ukilifanya moja, kama umefanya kwa bahati mbaya, ihram imekwenda kichwani, mwenzako kwamba ondoa mara moja, ukaondoa. Vitu vya bahati mbaya vinajulikana na vitu vya makusudi vinajulikana. Au afunge siku 3 mfululizo au kwa kutenganisha, kafunga leo, kaacha moja, kafunga tena, bora zitimie siku 3. Au achinje mbuzi kwa gharama hiyo ya dola 100 au 100 na inategemea msimu tutakao kwenda mbuzi ni shilingi ngapi. Kwa hiyo mahdhurati al-ihram hizi ndogo ndogo, kukata kucha, kunyoa nywele, ukizifanya kwa bahati mbaya, manukato, hakuna shida. Ukizifanya kwa makusudi au kwa dharura ambayo daktari kasema huyu lazima, basi wewe utawajibika kuchagua moja katika hayo matatu, ndio kafara yake. Lisha maskini 6, kila maskini umpe kilo 1.5, maana imetajwa nusu saa. Saa ni kibaba kimoja. Kibaba kimoja ni kama kilo 2.5, tuzifanye ziwe 3. Zikiwa 3 maana kilo 1.5, maskini 6, uwe na kilo zako 9 za kuwapa wale maskini, ndio utakuwa umetoa kafara ya hilo ulilolikosea kwa makusudi au kwa dharura. Au uchague kufunga siku 3 mfululizo au kwa kuzitenganisha tenganisha, au uchinje mbuzi mmoja. Adhabu ya mtu ambaye kenda na mwenza wake, kama huyu ambaye kenda na mwenza wake Wameamua kukila chakula cha usiku kabla ya kufunguka, inaitwa at-tahallul al-awwal. Kwa mfano kwenye haji tahallul ya mwanzo, yani kukaribia kumaliza ile haji, ni kufika sehemu inaitwa Jamarati, ukawa umerembea nguzo inayoitwa Jamratul Aqaba au Jamratul Kubra. Wakati huo utakwenda kunyoa, ukafanya hayo mawili kabla ya kwenda tawafu ifadha, tawafu ya mwisho ya kumaliza hija ambayo ndio nguzo na yenyewe, utakuwa umepata tahallul ya kwanza. Kwa hiyo ukifanya mambo yote ikawa bado tawafu ifadha, hii inaitwa wewe ushaanza kujifungua kwenye ibada, tahallul ya kwanza ushaipata. Ili upate tahallul ya mwisho, uende ukafanye tawafu ya mwisho kama ulivyofanya wakati wa umra. Ni majina tu, mwanzoni ulivyoingia, kwa kuwa wewe ni mtu unafanya hija ya kutamata, inaitwa tawafu al-umra. Wale wengine tuliowataja wawili, yule alofanya hija ya ifradi, alofanya hija ya qirani, hawa kwao itaitwa tawafu al-qudum. Lakini tutakaporudi baada ya kumaliza harakati zote, sote tunakwenda kufanya kitu kinaitwa tawafu al-ifadha au tawafu rukni, tawafu al-haji, tawafu al-farida, utakavyoita. Cha msingi ndio hiyo tawafu ya mwisho kabla ya mwisho ya kumaliza haji, ni hii inaitwa tawafu al-ifadha, na yenyewe ni nguzo katika zile nguzo 4 au 5 walizosema ulama wetu. Mtakumbuka ulama wamesema nguzo za haji ni 4 ama 5. Ukisema ni 4, maana yake kuhirimia, kusimama Arafa, kutufu na kufanya sa'i. Ukisema 5 utaongeza kunyoa. Ukiacha kunyoa isiwe 5, maana yake kunyoa itaingia kwenye zile wajibatul haji ambazo hapa nitaziorodhesha ili kila mmoja ajijue kwamba kuna mambo ya muhimu yasiyopungua 12 kwa mimi ambaye ni mutamatti. Hayo nikiyazingatia, maana yake naifanya hija yangu ikaribie kule kunakoitwa hajjun mabrur. Baada ya kuyazingatia yale ya mwanzo, umeacha mambo majinga, maovu, matendo mabaya, mijadala. Sasa ukajipamba na nguzo zako 4, ukajipamba na wajibati zako hazipungui 7. Lakini pia kwa kuwa kuna kitu kinaitwa kuchinja kwa mtu ambaye ni mutamati, utakuwa na mambo jumla 12. Haya ukiyashika kwa uwezo wa Allah, hija yako inaelekea kuwa imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo ukiangalia tawafu ifadha hujaifanya, ukaenda na mwenza wako, maana yake wewe umefanya jambo kabla ya tahallul ya mwanzo kuipata, na itakuwa umefanya dhambi, na inawezekana hija yenyewe ikawa imefisidika. Rudi mwakani uje ufanye nyingine, lakini wakati huo unahusika na kumchinja yule ngamia au ng'ombe mkubwa au mbuzi 7 ambao thamani yake italingana kilo zake kufanana na yule ng'ombe. Pale ulipohirimia, wakati umewekania sasa kwamba sasa ninaingia kwenye nusuki ya haji. Taban sote tunajua kwamba haji aliyefundisha ni mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mara zote alivyokuwa na maswahaba yake katika hija yake aliyohiji alikuwa akiwaambia litakhudhu anni manasikakum au khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu namna ya kutekeleza ibada yenu. Ibada ya haji inatekelezwa kwa mujibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Kuna vitu vinaitwa al-ikhlas wal mutaba. Kwanza kusafisha nia yako na kwenda haji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi ala nas hijjul bait man istata'a ilayhi sabila, kama mlivyosoma, wa atimul hajj wal umrata lillahi. Mambo yote yanafanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikhlasi ni kufanya kwa ajili ya Allah, almutaba ni kufanya kama Mtume alivyotuelekeza. Ukifanya kinyume na hapo, hija yako unaitia msukosuko, unaitia kasoro. Mtu ambaye anataka kuhirimia umra tupu, kama tulivyoeleza, Tunaenda kufanya hija ya tamatu. Tumeshaanza kuhirimia. Kwa wale wanaume, naomba nionyeshe mfano kabla sijaenda kwenye zile nguzo na wajibati zetu, sababu tukishahirimia ndio sasa tunatakiwa tujue wajibu ni nini, nguzo ni nini, mambo ya sunna ni yapi, mambo ambayo ukiyafanya hupati dhambi au hupati thawabu ni yapi. Mwanamume kuhirimia atavaa hili vazi la ihram, linaitwa ihram na lenyewe. Ihram ni nguzo ya kwanza katika umra na haji, lakini ihram ni hili vazi lenyewe. Lakini ihram ni kule kukutisha sasa hisia zako, zile imagination zako kwamba mimi sasa ndio naingia kwenye nusu ya ibada ya umra au naingia kwenye ibada ya. Kwa hiyo mwanamume atakichukua hiki kivazi cha chini kinachoitwa izar, atavaa kama ifuatavyo. Angalia mkono wangu wa kushoto namna nilivyoshika, na angalia usawa nilipoweka, niko juu ya kitovu. Sote tunajua kwamba uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti. Hakikisha ihramu yako imefunika kitovu na magoti. Hapa sasa huku kumezidi, huku ni pungufu. Hii pungufu ninaichukua ninaileta hapa. Nikishaileta hapa, nachukua na hii na pose hapa katikati, nisipeleke mbele. Nikienda mbele zaidi nitapata tabu kumaka, namna ya kutembea itanipa shida. Wako watu utawakuta kule wamefunga hivi, sawa, lakini kuna saa atashinda namna ya kutembea. Ili ujipe guarantee ya kutembea vizuri na ihramu yako, basi ukifika hapa kipande kilichobaki kilete tu huku. Baada ya hapo utabetua moja, mbili. Hii imekaa na haitoki. Kitovu kimo ndani na magoti yamo ndani, na pia ninaweza kukimbia, naweza kuruka, sawa. Kwa hiyo ni izar inavaliwa katika utaratibu huu, na hapa haing'oki hii, hata ukilala, hata ukikimbia, ukiamua kuongeza mkanda ongeza, lakini ukijifunga kwa sura hii haina tatizo. Tumeelewa mashasafa? Vazi la ihram cha chini kinavaliwa hivi, utaratibu wake. Umechukua kama seruni yako ya kawaida, umekuja umeleta kwanza hapa, ukaleta hapa, ukarudishia hivi, ukabetua tu moja, mbili, tayari hii haitoki. Zingatia tu kile kiushungi kisije kikagusa maji baadhi ya maeneo, lazima na chenyewe ukitumbukize ndani. Yaani inawezekana kikabaki kitu chini pale, hakikisha na chenyewe kinapanda panda juu mpaka iwe at least ikipita sehemu ya maji haiburuzi maji. Tuko pamoja? Hiyo ni izar. Rida, yani vazi la juu. Vazi la juu utalichukua kama ifuatavyo, utaleta nyuma, kisha utalinyanyua juu namna hii kama kawaida. Ile ncha ya kushoto itumbukize huku kulia, tena itumbukize vizuri tu, ili iwe sasa una guarantee kwamba haitoki. Kazi yako sasa itakuwa ni kutumia mkono mmoja wa kulia, ima wakati unataka kuswali au wakati unatembea au wakati uko umevaa ihram katika maeneo mengine yote, unakuwa hivi. Hivi ni kuvaa ihram kwa maeneo yoyote unayokuwepo kule Maka, na inawezekana tukazivaa ihram hata hapa Dar es Salaam, nategemea na ndege tutakayopanda, ni ndege ya moja kwa moja au ni ndege inasimama mahala. Kama inasimama mahala, tutavalia hapo mahala pa kusimama, na kama haisimami, tukiwa airport pale, kila mmoja achukua kabisa ihramu yako ivae. Na hili pia viongozi tutaendelea kukumbusheni, maana mtu asije akaiweka hii ihramu ndani ya begi lake linalokwenda chini. Ihramu inatakiwa ukae nayo mkononi, ili saa ya kuhirimia ikifika unavaa kama tulivyoelekezana. Sawa. Ukishavaa hivi sasa, na kina mama washavaa mavazi yao hayo ambayo ndio wameyavaa kama nilivyoelekeza.
Sio wakati wa swala ya faradhi. Ukiwa ni wakati wa swala ya faradhi, ni ile ile swala ya faradhi na kutosha. Kama ni adhuhuri, utapiga adhuhuri yako. Baada ya hapo utatoa salamu. Kwa kuwa ni mutamatti, utasema labbaika umratan, labbaik allahumma bil umrati.
Labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhaji. Lolote litakalokujia, nawaitul umra, litakalokujia wewe ndio hilo hilo, bora tu hisia zako zinakwambia sasa naingia kwenye ibada ya haji. Tuko pamoja? Umeshavaa ihram zako, umeshaswali rakaa mbili ambazo utanuia tu usali rak'atayn lillahi ta'ala, usali rak'atayn wudu, vile utakavyonuia mwenyewe. Unaswali rakaa zako mbili kama sio wakati wa swala faradhi. Baada ya kutoa salamu, utakachokisema labbaik allahumma bil umrati, labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhaji. Ewe Mola wangu, nimekuitika, nimeitika kutekeleza ibada ya umra ambayo nikiimaliza nitapozi kidogo ili nisubiri kufanya haji. Kwa maana ushanuia hija inayoitwa tamattu'i. Tuko pamoja wazee wangu? Ikitokezea unakusudia kufanya haji kwa ajili ya mtu mwingine, bisharti tu kwamba iwe wewe mwenyewe tayari ushafanya hija yako mwaka uliopita au miaka ya nyuma. Sasa unakusudia kumfanyia fulani wako ambaye ametangulia mbele ya haki, sio tu kwa kuwa nimemwacha Dar es Salaam na hapa ninayo fursa, ngoja nimfanyie umra. Umra haji wanafanyia watu waliotangulia mbele za haki, na kama yuko hai basi labda hapo iangaliwe na daktari kwamba huyu yuko kwenye maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, labda ndio utamfanyia. Lakini usije ukazuka kumfanyia mtu umra au haji wakati wewe mwenyewe bado hujafanya ya kwako, au ushafanya umra yako ukawa na muda wa siku 3, 4, 5 zinasubiri haji. Utasikia kule viongozi wanasema, jamani, kama kuna mtu anataka kwenda kufanya hija umra ya pili, basi nafasi ipo. Nafasi ipo kama mwili wako mzuri, uko makini, usije ukasifanya umra mbili tatu alafu ukauchosha mwili, saa ya hija ikifika wewe umedorora. Usije ukafanya hivyo. Usije ukafanya umra ya ziada kumfanyia marehemu fulani wakati unaona kesho nitakuwa natakiwa ndio yaumu tarwiya kwa ajili ya kuondoka hapa Maka kwenda Mina. Mwili wako ukichoka, ibada ya hija ushaanza kuiharibu. Lizingatieni hilo. Usije ukafanya umra baada ya umra utakayoingia kwayo kama siku za haji zimekaribia. Ikiwa bado siku mbili, bado tatu, unaweza ukaenda. Na yenyewe pia ni mashaka fulani, namna ya kutoka pale Maka kwenda mpaka mahala pa kuhirimia, kwa sababu hiyo kuhirimia ina mahala maalum pa kuhirimia, sio mahala popote. Ila kwa siku ya haji au tarwiya ambayo ndio mada yetu ya leo, tutahirimia tukiwa pale kwenye nyumba yetu majira ya asubuhi, zile saa za kuswali swala ya duha, watu watahirimia. Na sasa hivi hawaangalii muda, wao wanachoangalia wizara ni usafiri unaokuja kuchukua taasisi. E bwana, usafiri unakuja kuchukua taasisi yenu alfajiri, basi ndio muda huo. Usisubiri tena ile sunna kwamba Mtume kasema sunna hasa ya kuondoka ya tarwiya ni baada ya duha. Gari imekuja pale kabla ya duha, ukianza kubishana unaharibu ratiba za wizara. Basi hizo ni dharura ambazo tubihu mahdhurat, hatuwezi tukazijadili sana. Unakusudia sasa kumfanyia mtu haji, na ndio ushachukua udhu wako, ushamaliza kila kitu, ushavaa ihram zako na kina mama mshavaa zenu, utasema labbaika umratan an, unamtaja huyo mtu, labbaika umratan an Salim Katungunya mathalan, labda nataka kumwijia babu yangu anaitwa Salim Katungunya, nitasema labbaika umratan an Salim Katungunya mutamattian biha ila haji. Ewe Mola wangu, nimekuitika kufanya ibada ya haji ambayo naanza na umra, kisha nitapozi kidogo kupumzika, kusubiri siku ya mwezi 8, na ninakusudia kumfanyia babu yangu anaitwa Salim Katungunya, nakusudia kumfanyia bibi yangu anaitwa Biubwa binti Khalfan mathalan. Natolea mfano, kila mmoja ana mtu wake ambaye atakusudia kumfanyia haji kama ashafanya haji. Hilo la kwanza. La pili, ikitokezea una wasiwasi na hali zako, ima kiafya, Wakati fulani haji ilikuwa na misukosuko, labda kutatokea vita, kitatokea kitu cha kukukwaza usiweze kumalizia ibada yako ya hija. Hapa inabidi uweke sharti, umwambie Mwenyezi Mungu, labbaika umratan, kama ni mimi mwenyewe, mutamatian biha ila alhajj. In unaweka hiyo sharti sasa, in habasani, tusikizane vizuri. Sharti hili utaliweka kwamba una wasiwasi labda afya yako itafika mahali itagonga, utashindwa kumaliza ibada. Sasa watakiwa umwombe Mungu, ya Rabbi, ikifika mahala afya yangu ikagoma kuendelea na ibada, basi ninakuomba iwe hapo nilipoishia ndio nimemaliza ibada yote. Sijui tunaelewana Kiswahili hichi, maana tafsiri yenyewe iko hivyo hivyo. In habasani habisun, kama itatokezea jambo la kunizuia nisiweze kuendelea na ibada yangu hii ya umra au ibada yangu hii ya hija, famahali, ile tahallul ile kwamba ninajifungua sasa kutoka hiyo kwenye nafunguka kwenye haji au kwenye umra, famahali haithu habastani, basi nakuomba ya Rabbi, kumaliza kwangu kwa hiyo ibada iwe ndio hapo hapo nilipoishia, kwamba sasa nimekumbwa na maradhi, nimekumbwa na jambo zito, siwezi tena kuendelea, basi nakuomba ya Rabbil Alamin iwe nimeishia hapo. Tofauti iliyopo baina ya aliyoshurutisha na ambaye hajashurutisha. Aliyeshurutisha ndo kamaliza, kashabebwa na hiyo shuruti. Sawa, na iko aya kabisa, wa in uhsirtum, iko aya kabisa ndefu eh? Kizongwa na jambo basi kwa hiyo ukiweka sharti utakuwa umesalimika. Ambaye hajaweka sharti ataingia tena kwenye zile penalty, kwenye zile adhabu. Sawa, itabidi tena aanze naye achinje. Lakini wewe uliojiwekea kisharti chako ambayo inapendeza, wakati wa kunuia unaweza kuweka sawa, ujijui mwanadamu, ujijui saa ngapi itatokea dharura kwako uishie njiani, wala usiweze kuendelea na haji au usiweze kuendelea na umra. Tuko pamoja mashehe zangu, kina mama, tunaelewana vizuri juu ya swala la ihram? Kama tumeelewana, tuondoke sasa kuangalia yale mambo yetu manne yanayoendana na mambo saba, mambo ambayo hutakiwi kuyafanya baada ya kuhirimia, na kukumbushana namna ya kuhirimia na namna ya kuvaa ihramu na namna ya kuweka ile akiba ikitokezea umetokewa na jambo, jambo lako liweje. Tuangalie sasa nguzo nne ambazo nguzo ukiacha nguzo moja, maana yake wewe hija yako yenyewe mbatilika. Ya kwanza kuhirimia, na ndio hii tumeshaisema. Ya pili kutufu kwenye Alkaaba, ambayo Alkaaba ndio hii hapa. Alkaaba ndio hii. Itafika mahala nitaonyesha namna ya kufanya hilo zoezi na kuzieleza hizi nguzo jinsi zilivyo, nguzo gani iko wapi na nguzo gani iko wapi na nguzo gani iko wapi. Nguzo ya kwanza kuhirimia. Wajibu kuhirimia kwenye mikati. Kuhirimia nguzo, kuhirimia kwenye mikati ni wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea maeneo matano ya kuhirimia kwenye eneo. Maanake kuna hiyo mikati zamani ndio tushaeleza haji maashur maalumat. Mikati ya haji ni miezi hii ambayo tunayo, lakini mikati ya maeneo Mtume ametuwekea maeneo matano, ambayo haya maeneo matano ametuambia mwenyewe, hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajja wal umra. Maeneo matano, kuna eneo linaitwa Juhfa, kuna eneo linaitwa Qarnul Manazil, kuna eneo linaitwa Yalamlam, kuna eneo linaitwa Dhulhulaifa, na kuna eneo linaitwa Nini? Dhatu Irq. Kila eneo lina watu wake. Dhatu Irqi wanaotokea Iraq na wanaopita kupitia huko, Yalamlam wanaotokea Yemen na wanaopita kupitia huko, Juhfa watu wa Najdi, watu umeona, yani kila eneo lina watu ambao wanatokea huko, lakini na wanaopita hapo. Sasa sisi wa Tanzania kwa kuwa tunaingia na ndege, kwenye ndege rubani na watu wake wanaohudumia ndani ya ndege watatangaza kwamba jamani, baada ya nusu saa tutakuwa tuna usawa wa sehemu ya kuhirimia. Tutakuwa usawa wa sehemu ya kuhirimia, yaani ndege yetu itakuwa sasa chini hapo ndio mahala ambapo walio chini wenzetu wanahirimia. Kwa hiyo na nyinyi anzeni kuhirimia. Na viongozi wetu wa Tanzania pia watakuwa makini kuwaeleza Watanzania wao kwamba jamani, baada ya nusu saa, jamani, baada ya robo saa, jamani, baada ya dakika 10, jamani, baada ya dakika 5, jamani, sasa ndio penyewe. Kila mmoja ahirimie. Wakati huo tumeshavaa mavazi yetu na tulishaswali rakaa zetu pale tuliposwali. Hata kama udhu utakutoka wewe nia utaisema. Sisi tumeelewana? Tumekuwa labda Ethiopia au tumekuwa Qatar, kwa wale watakaopitia Qatar, watakaopitia Ethiopia, watakaopitia Qatar, ile transit yako pale, kama utakuwa ujiandaa, utajiandaa, utavaa mavazi kabisa. Ukiingia na ndege ushavaa vazi lako. Time ya kuhirimia ikifika, wakitangaza, ukitangaziwa, na wewe unaweka ihram. Na tuna tabia ya kutamka na kusikilizishana ili watu wawe makini na hilo. Kwa hiyo kuhirimia ni nguzo ya kwanza, lakini kuhirimia kwenye mikati ni wajibu. Kwa hiyo wajibu wa kwanza wa haji, min wajibati haji, ni kuhirimia kwenye mikati. Kwa maana mtu ambaye atavuka mikati hajahirimia mpaka anaingia Jidda, maana yake huyu tayari kuna fidia inatakiwa aitoe. Wajibati zile zote saba ukiiacha moja, maana yake wewe inabidi uchinje mbuzi, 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 mbuzi. Ya nini kujitia zahma bwana eh? Sasa wewe kusanya tu nguzo zako nne na wajibati zako saba na ile kuchinja ambayo ndio inachinjwa kawaida, una mambo yako 12. Ukiyazingatia hayo, hajjun mabrurun wa sa'yun mashkurun wa dhanbun maghfurun insha Allah taala. Nguzo ya pili, kusimama Arafa. Nimeanza kusimama Arafa kwa sababu wale watu wa kudumu na watu wa zile hija mbili wanaweza wakiingia wakaunganisha moja kwa moja mpaka kule Arafa. Sisi watu wa mutamati tukiingia baada ya kuwa tumeshahirimia, tunaanzia kwenye tawafu yetu, tunafanya tawafu ya umra. Kwa hiyo ukitanguliza cha pili ni tawafu sawa, ukitanguliza cha pili, nguzo ya pili ni kusimama Arafa pia ni sawa. Kwa hiyo nguzo ya kwanza kuhirimia, nguzo ya pili twende tawafu, kwa sababu ndio sisi mtamatini. Tuseme nguzo ya kwanza kuhirimia, nguzo ya pili kufanya tawafu. Sawa? Tawafu hiyo ina maelekezo yake, ina mzunguko wake na namna yake na nini cha kufanya wakati wa tawafu. Nguzo ya tatu ni kusimama Arafa. Lakini kusimama Arafa mpaka jua lizame ni wajibu. Kwa hiyo tayari una nguzo tatu, una wajibu mbili. Wajibu wa kwanza kuhirimia kwenye mikati, wajibu wa pili kusimama Arafa mpaka jua lizame. Tuko pamoja? Nguzo ya nne ni kufanya sa'i, kwenda Safa na Marwa. Kwa hiyo tayari ushaandika vitu vinne. Nguzo ya kwanza kuhirimia, kutufu Alkaaba, kusimama Arafa na kwenda sa'i. Ushazipata nne. Twende tumalizie wajibati zetu. Tulipata wajibu wa kwanza kusimama Arafa mpaka jua lizame. Kwa maana ukiondoka kabla jua halijazama, weka $100, dola 100 ya kushinda. Kuhirimia kwenye mikati ni wajibu. Usipohirimia kwenye mikati, faini yake ni dola 100 nyingine, mbuzi mwingine. Wajibu wa tatu, tukishashinda pale Arafa tukaondoka, kuna mahala panaitwa Muzdalifa.
Kulala Muzdalifa au kupitisha sehemu ya usiku pale Muzdalifa ni moja katika wajibatul haji. Ukiacha kufanya hivyo fine, na fine $100 au ziada. Wajibu wa nne pale Mina tutakapokwenda leo, maana leo ni mwezi 8, tunaondoka kwenda Mina. Mina kuna kulala siku zinaitwa ayamu tashriq, yani siku baada ya Idi Mosi. Sawa, Idi Mosi inakuwa ni mwezi 10. Mwezi 9 tulisimama Arafa, yani mwezi 8 leo tutakuwa ndo tunaondoka Yaumu Tarwiya. Kesho mwezi 9 tutaondoka Mina kuelekea Arafa. Mwezi 10, 9 kuamkia 10 tunatembea kutoka Arafa kwenda Muzdalifa, alafu tunarudi tena Mina. Mina sasa kulala pale siku ya mwezi 11, 12, 13, hizi zinaitwa ayamu tashriq. Ayamu tashriq yani siku ambazo wanyama washachinjwa wengi. Wakati ule haji alikuwa ana uwezo wa kuchinja mwenyewe, kwanza alikuwa wachache, lakini kulikuwa hakuna vifaa vya kuhifadhia ile nyama ikae kwa muda mrefu. Kwa hiyo zinaitwa ayamu tashriq kwamba ni siku ambazo ile nyama ya mbuzi au ya kondoo au ya ng'ombe vile zilivyochinjwa zinakatwa katwa vizuri usawa wa slice, kama slice unavyoziona za kawaida, ili ziweze kuanikwa juani kama tunavyoanika baadhi ya samaki wetu pande ya kule. Sawa, kuna watu tunajua uvuvi wa samaki, samaki labda mfano wa ng'onda, anavyokatwa katwa zile slice, alafu akaanikwa mahala ili tumtumie baada ya siku 5, wiki, mwezi, kadri itakavyokuwa. Kwa hiyo ayamu tashriq ni zile siku tatu baada ya kuwa pashachinjwa siku ya Idi, siku ya mwezi 10, Kwa hiyo 11, 12, 13, hizi ni ayamu tashriq, na ndizo zinaitwa ayamu madudat. Tuna ayamu maalumat na ayamu madudat, tutakuja kueleza baadaye. Kwa hiyo wajibu wa kwanza kuhirimia kwenye mikati. Wajibu wa pili kushinda pale Arafa. Kusimama maana yake sio kama tumesimama wima, mnakaa kama mlivyokaa hapa. Kuwepo Arafa, kusimama Arafa maana ni kuwepo Arafa mpaka jioni, huo ni wajibu wa pili. Kulala Muzdalifa, huo ni wajibu wa tatu. Kulala Mina zile siku za tashriki, huo ni wajibu wa nne. Wajibu wa tano ni kunyoa nywele kwa wanamume au kupunguza. Kina mama wao hawanyoi nywele zao. Wajibu wa tano huo, kunyoa. Mama atachukua nywele zake zile zinazoshikana kwa pamoja, atazipeleka mpaka nyuma huko, halafu zitakatwa kiduchu tu usawa wa kucha ilivyozidi. Kina baba mtanyoa, na ndiyo sunna iliyokuwa sahihi zaidi saa za haji. Wakati ule wa umra unaweza ukapunguza ili kutegea kunyoa siku za haji. Mama nywele zake ni mapambo, hatakiwi kuzinyoa, maana tushashuhudia kule wanapeana, haya nami njoo ninyoe, wananyoa wenyewe kina mama wenyewe, haitakiwi kunyoa. Mama zile zinazokusanyika pamoja zichukue zipeleke nyuma huko, zikishafika kiduchu tu saizi ya kucha, hata ukucha mkubwa utakosha maliza wajibu wako. Kina baba tutanyoa. Kwa hiyo tushapata wajibu tano. Wajibu wa sita ni ramyul jimar, kwenda jamarati kurusha sasa mawe yale. Jamarati ni ibara ya nguzo tatu kama zilivyokaa hizo. Kuna ya kwanza kutokea huko tulipotoka Mina, na kuna ya mwisho inaelekea Maka. Siku ya kwanza tutagonga ile ya Maka peke yake vijiwe saba. Siku inayofuata ya kwanza, ya pili, ya tatu. Inayofuata tena ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kama tutaendelea kubakia, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Maelezo yake kwa kirefu yatakuja saa ya kuzungumzia jamarati. Hapa nataka kueleza tu kwamba wajibu miongoni mwa wajibu saba, mojawapo ni kwenda kurembea mawe katika viguzo vitatu: ndogo, ya kati, kubwa, au akaba. Ile kubwa inaitwa kubra kwa maana ya kubwa, au jamratul aqaba. Na hii Ndogo, sughra, na hiyo hapo ya katikati. Wajibu wetu wa saba, si bado mmoja? Wajibu wa saba ni kitu kinaitwa tawaful wadaa. Muona tawafu hiyo, ulivyoingia umefanya tawafu la umra, umekwenda imefika mahala unarudi tena kufanya tawafu ile tawafu ifadha, ambayo ndio nguzo katika nguzo za haji. Tawafu ifadha, tawafu haji, tawafu rukni, tawafu ziara, majina ndio hayo yote. Kwa hiyo tawafu wadaa sana inawajibikia watu wote, lakini kama itatokea mama amekutwa na zile hali zao kina mama, huyu atasamehewa ili aungane na msafara wake waondoke. Wengine ambao hali zetu zitakuwa za kawaida, kabla hatujaondoka katika mji wa Maka, moja katika wajibu wa haji ni kwenda kufanya tawaful wada, ambayo ni kuzunguka tu Alkaaba, sio lazima kwenda Safa na Marwa. Tunaelewana? Tawaful wada ni tawafu ya kuaga. Unazunguka saba zako, unaiaga Alkaaba, kwa sababu Mtume akasema asiondoke mmoja wenu bila ya kuja kuiaga Alkaaba. Na jambo la mwisho, kwa kuwa ni mutamati, kutakuwa na kitu kinaitwa kuchinja. Nimesema wakati ule haji alikuwa anachinja mwenyewe. Sasa hivi hatuwezi kila mmoja akachinja mwenyewe, hiyo damu itakayokuwa pale si mchezo. Kwa hiyo wameandaa sehemu maalum ya kuchinja. Kila taasisi inapeleka idadi ya watu wake, wanalipa huko, na wale jamaa wahusika wanachinja kwa mujibu wa idadi ya wale waliokuja kwa taasisi. Kwa hiyo inakuwa ushachinjiwa wewe automatically. Ukitoka Arafa ukalala Muzdalifa, asubuhi unaingia tena Mina kwa ajili ya salati na Idi, kule jamaa washachinja. Na si ajabu baada ya muda kile kitoweo kinakuja na pale, na wewe ulioko pale unapata staftahi yake. Tumetaja mambo manne ambayo ni nguzo, tumetaja mambo saba ambayo ni wajibu wa haji, na lile moja kwa kuwa ni mutamati la kuchinja liko pale pale. Kwa hiyo una mambo 12 haji. Ukiyazingatia hayo na ukizingatia yale ya mwanzo tuliyosoma kwenye aya, usiwe mtu wa kusema sema sana maneno, usiwe mtu wa kuropoka ropoka, wa kuleta mijadala, wa kuleta vitendo viovu, hija yako umeiweka salama. Kinyume na hapo, unaitia hija yako msukosuko. Allah tujalie tuwe na hija iliyokuwa imefaulu, atuwezeshe kwamba haya tuliyoyasikiliza tuyaelewe na tuyafanyie kazi. Baada ya kuyasema hayo, nataka sasa niwaondoe, kwa sababu mada inasema yaumu tarwiya, mwezi 8. Yaumu tarwiya ni siku ya mwezi 8. Sisi tulivyoingia Maka na ihram zetu hizi, tukaenda kufanya tawafu ya umra. Wakati ninaingia kwenye msikiti wa Maka ule, taban tukishashuka kwenye ndege, baada ya harakati za mabasi na nini ghasia, mpaka tukifika kwenye nyumba tunafikia, kama muda utaturuhusu, baada ya kupumzika kidogo, watu watajadidi udhu pale, watachukua udhu au mwenye kuoga ataoga, almuradi tutapeana muda kwamba sasa jamani, msafara wote utoke kwa ajili ya kufanya tawafu. Kwa hiyo tunaongozana, tunakwenda kufanya tawafu ndani ya Masjid Haram, na panaitwa Haram. Ukisikia kaenda Haram, maana yake kaenda ilipo Alkaaba. Kaenda Masjid Haram, ndio hapo hapo. Kaenda msikiti mkuu, ndio hapo hapo. Yaani jina utakavyolizoea wenyewe, jina gani la kupelewa pale ni wapi, ndio hilo hilo. Kwa hiyo tukiongozana, tukifika msikiti tukiuona ule, kila mmoja atatoa mshangao wake kwa namna atakavyotoa. Pale kuna hali ya kushangaa sana, yaani haiba fulani ile kuuona tule msikiti wenyewe kabla hujafika Alkaaba, habari zake ni kubwa sana. Tutaingia ndani ya msikiti kama tunavyoingia kwenye misikiti mingine kwa kuomba dua ya kawaida, audhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim wa sultanil qadim min shaitani rajim allahumma iftah li abwaaba rahmatika, kama kawaida, kama dua unavyoingia katika misikiti mingine kwa kutanguliza mguu wako wa kulia. Tutakwenda tukiwa ihramu yetu hii Imekaa hivi ilivyo. Tumesema hivi ndiyo vazi linavaliwa kwa muda wote, lakini tukifika kwenye Alkaaba tunataka kufanya sasa tawafu. Wakati huo tushaomba dua ya kuingia ndani ya msikiti, tunakwenda.